Habari za mchana, mabibi na mabwana. Pia nashukuru watu wote wa media ambao wameweza kujitokeza leo. Mimi naitwa Ibrahim Ayub Mandingo aka Country Wizzy, Country Boy, Gaddafi one more time aka Baba. Au sio bwana? I'm very happy kwa sababu najiona mimi ni mshindi, nipo katika timu ya ushindi. For real, shout out kwa uongozi mzima wa Konde Gang Worldwide, Konde Gang Music. Haikuwa kitu rahisi kwangu kwa sababu mimi sikutegemea kama rapper ningeweza kusainiwa katika record label kubwa sana, especially record label ambayo haina marappers. Kwa hiyo automatically unaweza kupata jibu kama mimi ndio the first rapper kuwepo katika label kubwa Tanzania. So shout out to me yo, makofi tafadhali. Yeah. Kikubwa, haikuwa rahisi, nadhani ni uaminifu, lakini pia nimejifunza vitu vingi. Hii ni familia kubwa, ni familia strong, ni familia ambayo iko focused sana, na maamuzi ambayo yalifanyika kunichukua ni kwa sababu haikuwa rahisi, ni kwa sababu ya uvumilivu pia na nidhamu ya kazi, lakini pia na discipline ya kazi ambapo ipo na kwa matakwa ya uongozi. So I'm very happy to be the official member wa Konde Gang Music Worldwide, au sio bwana? Yeah, lakini leo tuna tukio kubwa sana. Sitaki kuongea sana kwa sababu leo tuna mambo mengi sana ya kufanya. So baadaye tuna kitu kikubwa kinaitwa The Father Night. Ni kitu kikubwa sana ambacho kimeandaliwa kwa ajili yenu watu wote, na ambao hawatobahatika kupata mialiko basi mtaweza kutupata live pia kwenye TV ya TVE, au sio bwana? Tutaruka live pale, lakini kwa ambao wamepata mialiko watafika mapema sana. Karibuni, kuna vingi sana vya kuwapa pale, kuna vitu vingi sana vya kuambia. Kwa leo sitaongea sana. I think I'm very happy, niko speechless na natamani niongee sana lakini yeah, I'm very happy, I'm very happy.
Huyu ni mtu ambaye anahusika direct na Ibraah, anaitwa Jose. So chochote ambacho kinamhusu Ibraah basi hakikisha una contact. Lakini pia bila kupoteza muda ningependa kumintroduce manager wa Cheed ambaye ndo atakuwa anahusika na chochote ambacho kinamhusu Cheed. Ni anaitwa Jackie. Jackie, karibu sana.
Habari zenu, naitwa Jackie, ni meneja wa Cheed,
Mbona umeitikia blaza?
lakini kikubwa namshukuru Mungu na nashukuru kwa sapoti yenu, lakini pia naushukuru uongozi wote wa Konde Gang na naombeni sapoti yenu mimi na msanii wangu and of course na wasanii wote wa Konde Gang. Asante.
Huyu anaitwa Jackie, nasisitiza uandishi wa habari. Chochote ambacho kinamhusu Cheed basi usipite njia ya kuzunguka kumtafuta Jembe au kumtafuta Beauty au Mchopa. Hakikisha una contact direct, na pale kwenye Instagram au Facebook au Twitter za wasanii kutakuwa na namba ambazo ziko pale, so ukipiga moja kwa moja unakutana na management au manager husika, atakuhudumia au atakupa ushirikiano pasavyo. So for sasa hivi ningependa kumtambulisha manager ambaye atahusika kumsimamia Killy. Ni kijana mwenzangu pia, lakini pia ana historia kidogo. Unajua kwenye maisha hutakiwi kukata tamaa. Huyu anaitwa Amigo, ni mtu ambaye mimi wakati naanza mziki wangu alikuwa akinisupport as fan, shabiki. Amigo, naomba usogee mbele kidogo. Amekuwa akinisupport kama shabiki, amekuwa akinisupport yani hatua kwa hatua. Pale ninapokosea amekuwa akinipa advice kwamba bana kuna hichi na hichi hakijakaa sawa. Umeona, so the more unapokuwa close na mtu unazidi kutambua IQ yake, utashi wake uko vipi, anauelewa gani, lengo lake ni nini. So mimi pamoja na timu nzima tukagundua ni mtu ambaye ana utashi mkubwa, lakini pia elimu iko pale na ana smart na ana PR ndani yake. So tukaona kabisa kwamba sisi ni vijana na sisi wenyewe ndo tunaweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. So ni mtu ambaye ukimkabidhi msanii amsimamie, anaweza kumsimamia. So akaanza kutengeneza chemistry na msanii, na kiukweli wameenda vizuri sana, project zao zinaenda vizuri, na punde si punde zitaanza kutoka project za Killy. So chochote ambacho kinamhusu Killy basi hakikisha una contract Amigo, na kama nilivyotanguliza kusema katika bio za wasanii zitakuwa zina namba direct pamoja na email. Chochote kile ambacho unahisi kwamba unataka kuzungumza au kinamhusu Killy basi hakikisha una contract Amigo.
Lakini Amigo atakuwa peke yake, atakuwa na assistant managers wao. Kila msanii atakuwa na assistant manager ambao wapo hapa. Nadhani kwa muda mwingine mtapata nafasi ya kuwasikia na kuzungumza nao na kucommunicate nao. Labda wangetokeza hata hapa mbele muwaone assistant manager wa Kidi na pamoja assistant manager wa Chidi. Muone tu kwa sura assistant managers. Huyu mwenye suti nyeusi anaitwa Dodo, huyu anaitwa Njengo. Hii ni familia yangu, sisi ni familia, na tutahakikisha kwa pamoja tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe kama vijana kusongesha gurudumu letu. Asante sana mameneja, naomba mkakae pamoja nami. Ya bora. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomkaribisha the first born wa Konde Music Worldwide. Maana bro, sipokupendezea hivyo suti afu usiongee chochote. Kikweli hata mimi nitajisikia vibaya, my brother Ibra. So nimkaribishe brother, zungumze mawili matatu, awakaribishe ndugu zake, na kama ana lolote la kusema mbele yenu basi azungumze huku tukiwa tunamsubiria rasmi the father. Yes, Ibra, karibu sana brother.
Sasa hizi na imani mko poa, nimefurahi kuwaona. Nikiwa kama kijana mdogo, mtoto wa kwanza kabisa kwenye familia ya Konde Music Worldwide. Ninayo furaha ya kupata vijana wenzangu ambao naweza nikakaa nao nikajadili kitu, ukiachana na meneja mwanzo. So ni kitu kikubwa sana. Nashukuru sana management yangu kuongeza wasanii wenzangu ambao naweza nikakaa nao nikajoin nao kitu. So niseme asanteni sana, sina mengi ya kuongea. Asante sana.
Kwa ujumla sisi tuko tano Konde Music Worldwide, lakini mwenzetu sio mkazi wa Tanzania, sio mzaliwa wa Tanzania, ni mzaliwa wa Nigeria, Skales, na tungetamani tuwepo naye hapa lakini kutokana na sababu ambazo kila mtu anajua what's going on in the world right now, kikweli ikashindikana, lakini so far natamani sana awepo face to face na waandishi wa habari hivi, kwa sababu anapozungumza na waandishi wa habari na maana anazungumza na Watanzania wote kwa ujumla. So tutajaribu kujitahidi kadri iwezekanavyo ili tuhakikishe kwamba siku za karibuni basi Skales anafika hapa kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia tunapeleka redio zetu pendwa za sehemu tofauti tofauti, redio za Mtwara, tunampeleka Jembe FM Mwanza, tunampeleka redio tofauti tofauti, kwa sababu anapozungumza na waandishi wa habari, anapozungumza na media, anazungumza na Watanzania. Ikiwezekana basi tumuombee hata kwa serikali apate Tanzania citizen kabisa, kwa sababu inawezekana na mapenzi ya dhati na Tanzania, lakini pia Tanzania inampenda. Na tumekuwa tukishuhudia nyimbo zake tofauti tofauti ambazo zimetoka zikifanya vizuri, ikiwemo Fire West, Oyoyo, Badman Love na nyingine nyingi tu. Ni mtu ambaye nimeanza kufanya naye kazi siku nyingi, tulianza kama rafiki, tukawa brothers, lakini mwisho wa siku tukawa partner na kufanya biashara hii ya pamoja, naye kujiunga rasmi katika Konde Music Worldwide. Kikubwa tutarajie kuona wasanii wengi Konde Music Worldwide kwa sababu tunaamini katika kushirikiana. Yaani kuwa na wasanii kuanzia tano na kuendelea sio kwamba wewe una uwezo wa kuafford ya wasanii. Tunaamini katika kusaidiana, tunaamini katika kuweka ndoto, tunaamini kwamba if you believe you can make it. Tunaamini katika mambo yote na